Kama ulikuwa ujui na kama alikuwa ufahamu, hii hapa. Mimi ningependa kwamba nihakikishe kwamba nakufahamisha. Je, unajua Rayvanny ametokea wapi na unajua Rayvanny ameanzia wapi kabla hajafika hapo WCB? Mimi ningependa nikufahamishe Rayvanny ambaye kwa jina fulani hivi ambaye amazing sana anajulikana kwa jina la Raymond. Raymond alikuwa ni mtunga mashairi na mwandishi wa nyimbo mbalimbali katika kikundi cha Tip Top Connection kabla ya yeye kuweza kukutana na mtu mzima Chibu Chibudenga Diamond Platnumz, na yeye ndo alikuwa mwandishi wa mashairi fulani fulani hivi mbalimbali. Wakina Dogo Janja kipindi hicho yeye ndo alikuwa anawaandikia, wakina Madee yeye ndo alikuwa anaandikia nyimbo fulani hivi ambazo huwa zilikuwa zinavuma sana. So ilikuwa ni katika changamoto mbalimbali hivi za kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba anaweza kutimiza malengo yake. Basi msanii wa muziki Madee amefunguka kama kuna mawasiliano mbalimbali ambayo huwa yeye anayafanya na Rayvanny tangu Rayvanny aondoke, kwa sababu haikujulikana haswa Rayvanny alipoondoka pale Tip Top Connection kama kuliwahi kuwa na mazungumzo yoyote kati ya wale wafanyakazi wa pale Tip Top Connection na msanii mzima Madee. Madee alifunguka kupitia Wasafi TV ambaye alikuwa anahojiwa na katika kipindi fulani cha Refresh. Aliongea mengi sana sana, lakini nikaamua kunukuu machache na niweze kukuletea wewe mtazamaji wetu wa habari zote. Basi unasubiri nini? Hakikisha kwamba hausahau kusubscribe na kudondosha like na kisha kwamba unadondosha comment, na pia ukisha subscribe unabonyeza alama ya kengele. Mimi nanukuu maneno ambayo aliongea Madee. Alisema kwamba mahusiano ya way back na sasa hayawezi kuwa sawa. Mimi plani zangu ni kuhakikisha kwamba ni kuona mtu anaendelea kwenye maisha yake, yani anatimiza kile alichokitaka mwanzo, na ni lazima mahusiano yawe karibu sana, kwa sababu tunalala wote, tunaamka wote, wote tunawasiliana muda wote. Aliendelea kusema kwamba kwa sasa hivi mahusiano yake yeye na Rayvanny Boy kuna vitu lazima huwa vinapungua, kwa sababu hawezi kunipigia simu na kuniomba 2000, kuniomba 3000 kwa sababu anayo. Kwa sasa hivi hawezi kunipigia simu na kuniomba gari na kusema brother, nataka niende sehemu fulani kwa sababu analo. Na lakini yote hayo sio kwamba anamkebei na kuhakikisha kwamba anaweza kumdharau na maendeleo ambayo ameyafikia, lakini Rayvanny amekuwa na heshima sana na bado heshima iko pale pale, heshima ya brother iko pale pale, huenda hata ikawa ni zaidi na anavyomheshimu bosi wake wa sasa Diamond Platnumz, kwa sababu anajua mimi ndo nimemtoa wapi, kwa sababu anajua mimi ndo nilipomfikisha hapo alipo. Aliongea mengi sana mtu mzima Madee, na akasema kwamba yeye anachomshukuru Mungu Rayvanny ni mtu ambaye hawezi kusahau mahali alipopatoka, kwani huwa muda mwingi sana bado anakuja pale Tip Top Connection, wanafanya kazi mbalimbali na huwa wana stare, wanafanya pari za hapa na pale katika kushirikiana katika masuala mazima ya muziki na sanaa yao kama ya kwao. So ndo maneno ambayo aliongea Madee katika kipindi fulani cha Refresh ambayo alikuwa ni chini ya Wasafi TV. So mimi sina mengi ya ziada, ndo hayo tu nimekusogezea katika masuala mbalimbali ya mahusiano, na alikuwa ni mahusiano kati ya Rayvanny na Madee. Nikizungumzia mahusiano sio kama namaanisha kwamba ni mahusiano ya kimapenzi baina ya mwanamke na mwanaume. Mahusiano ni yale ambayo huwa naweza hata nikawa wewe na mtazamaji wangu tuko kwenye mahusiano, kwa sababu ni mtu ambaye unanifuatilia sana, ndo hivyo hivyo, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. So mtu ambaye amesubscribe na amebonyeza alama ya kengele ni mtu ambaye nina mahusiano naye makubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye naongea naye muda wote, ni mtu ambaye muda wote huwa na chat naye kwenye comment section, ni mtu ambaye huwa na like video zangu. Mimi sina la ziada, that's more gonna say when it Prince Mosha aka Rajas Mosha. Unaweza kunifollow Instagram, natumia jina moja tu, Prince Mosha _255. What more gonna say? I'm out yo. Bye bye.